Zangu, leo tutakuwa tuna mwendelezo kidogo wa masuala ya, tutagusa masuala ya ndugu zetu wachawi na alafu namna gani ambavyo tunaweza tukajisaidia kuwadhibiti, kwa sababu hili limekuwa ni tatizo kubwa sana, na inawezekana hiki nitakachokwenda kukizungumza mtaenda mkakifananishe, mtaona kina ukweli wa kutosha, kwa sababu sisi wataalamu tunafanya kila siku, tunafanya tafiti za kutosha. Sio kwamba tunakuja tu unasema tu kwamba labda watu kusikia, hapana. Tunafanya tafiti za kutosha, ndio maana tunafanya kazi ya tiba. Kwanza tutamzungumzia huyu mchawi namna gani ambavyo sio mtu mwema kwako, lakini ni vigumu sana kumfahamu mtu huyu mchawi kwa sababu anavaa kama wewe, anatembea na rafiki yako, anakula kama kawaida, lakini kwa sababu wale wana viapo, hawezi akakwambia kitu anachokifanya, ni siri yake, lakini anafanya urafiki na wewe, anakuwinda kwa namna yoyote anavyotaka, lakini lengo lake ni kutaka kukuharibia maisha, ikiwezekana kupoteze kabisa, ukamfanyie kazi zake, kama ni kulima, kama ni kukamua, vyovyote, kukamua ngazi, vyovyote vile atakavyohitaji, basi yeye atakuchukua, lakini atakuonyesha urafiki wa karibu sana. Kwa hiyo watu wachawi ni watu wabaya, na tutaelekezana namna gani ambavyo tunaweza kujikinga nao. Lakini kabla tujaelekezana namna gani ambavyo tunakwenda kujikinga na wale wachawi, mchawi anachokifanya, kwa sababu uchawi una namna nyingi sana, lakini hatua ya kwanza anachokifanya mchawi, wao wana sayansi ya kuweza kula mikataba na majini. Tukizungumzia majini, mashehe siku zote wao wanatuambia wako majini waliyemwasi Mwenyezi Mungu, ndio hao wanakaa makaburini, wengine wanakaa chooni, wengine wanakaa majalalani, almaarufu wanaitwa masubiani. Sasa wachawi wana sayansi ya kuweza kwenda kula mikataba nao kule makaburini au sehemu yoyote wanaopatikana wale majini. Kwa hiyo wanapokula mkataba na majini, maana yake wao hutoa kafara, kama ni mbuzi, kama ni kuku, kama ni kondoo, lakini anatoa kafara, anamtafuta fulani. Yeye anachokitaka anamtafuta dr. Kagufa, sawa sawa, aweze kumpoteza. Anakula mkataba na majini haya. Kwa hiyo yale majini yanakuja na maelekezo ya moja kwa moja, sawa sawa, anakufuata jini yule, anakuingia ndani ya mwili wako. Hapo ndipo pataanza matatizo. Mara leo unasikia kichwa kinagonga sana, mara wewe huoni, umepoteza kabisa nguvu za kuona, umekuwa kipofu, mara miguu inauma. Aidha, wakati mwingine atakula mkataba kwa kuinua kivuli cha mtu aliyekufa, kwa sababu hiyo ni sayansi. Anainuliwa mtu aliyekufa, unaamini kabisa huyu mtu alikufa tukazika, lakini wanachukua kivuli chake kisayansi, alafu wanakuja wanakutwisha wewe. Unakuwa unatembea, lakini unasikia maumivu makali sana sehemu za mgongoni, kana kwamba umebeba kilo 200 mgongoni. Yaani wewe unatamani kuwa umelala, ndio unasikia nafuu, lakini ukiinuka unasikia kuna uzito mkubwa sana, au sehemu za miguu au sehemu za mbavu, mbavu zinabanwa kana kwamba kuna kitu kinachokubana mbavu. Lakini vile vile wakati mwingine miguu kusikia mizito sana au inawaka moto, kana kwamba kama vile umepita sehemu ambayo kuna moto au umemwagiwa moto, miguu inawaka moto sana, au miguu inachoma kama vile mtu umekanyaga misumari. Huo ni uchawi. Umeshatibiwa hospitalini kule, na kwa sababu kule hospitali hawezi wakaona uchawi, na wao kama hospitali hawawezi wakakubali kushindwa kivyovyote. Ukishapelekwa hospitali utaendelea kupata matibabu hadi umpate mtu ambaye ni mcha Mungu, kwamba bwana, huu ugonjwa unaotibiwa hapa sio mahala pake, hebu katafute njia nyingine ya kuweza kukusaidia katika njia za mbadala, kawaone mashehe au matabibu waweze kukusaidia. Hii hali si ya hospitali, basi ujue huyo ni mcha Mungu. Lakini wengine wataendelea kukupa rufaa, utakwenda Bugando na sehemu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kupata matibabu, lakini hapa usipoangalia basi itarudi jeneza, kwa sababu matibabu haya kiasili au uchawi kiasili hata siku moja huwezi ukatibiwa hospitali. Lakini madhara mengine ya mchawi, ndugu zangu, na hii ndio hatari kubwa. Madhara mengine makubwa kabisa ya mchawi, wewe unaweza ukawa na mke wako na ukaamini mke wako ni mke wako na wala hatumiwi na chochote wala hatumiwi na mtu mwingine yoyote. Mke wako anafanya ibada, lakini wachawi walivyokuwa na makusudi na roho mbaya, mke wako huyo huyo wanakuja kumtumia usiku, kwa maana ya kumfanyia zinaa usiku, mmelala, mchawi anakuja kwa sababu ni sayansi, atapitia sehemu yoyote anayojua, lakini akifika pale mnapuliziwa dawa, nyote mnalala fofofo, utachukuliwa, utawekwa chini, alafu mke wako atafanyishwa tendo la ndoa.
Inawezekana katika ndoto akahisi kama anafanya tendo la jimai na mtu asiyemwona, au hata akamuota kwa kumfananisha na mtu mwingine anayemfanyia tendo la ndoa. Wakina mama wengi ukiwauliza atakwambia anafanyiwa tendo la ndoa, na mwisho wa siku anapoamka asubuhi amechoka sana, na kweli tendo la ndoa lile inaonyesha kafanya, sababu wakati mwingine atakuta ameharibikiwa. Lakini pia wachawi wana mtindo, baada ya kumaliza tendo hilo la ndoa anaweza akamsafisha kabisa, kwa maana ya kumfuta, lakini tayari ameshafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hawa wake zetu tulionao pia wakati mwingine kama watakuwa hawajapita kwa mashehe wakafanyiwa dua ya kinga au kinga zozote, au wakati mwingine tunalala bila hata kusoma dua, basi wake zetu hufanyiwa vitu vibaya sana usiku. Lakini madhara makubwa tunayoyazungumzia, yule aliyekuja amekuja katika njia za sayansi, lakini bado ni mwanadamu, kaja tu katika njia za sayansi. Kuna uwezekano mkubwa na kwa 80% anaweza kaacha ujauzito kwa mke wako, na kwa sababu mke wako hawezi kuamini hicho kitu, au tulio wengi hatuwezi kuamini hicho kitu, lakini atakapopata ujauzito yeye atajua ujauzito huu ni wa mume wangu, na ndivyo tunavyoamini, na atabeba mimba miezi 9, lakini maajabu atakayojitokeza, mtoto atakayezaliwa utaanza kumuona vitendo ni tofauti na mtoto na watoto wengine ambao unaamini ni watoto wako. Hao ni watoto ambao hawasikii, na utamuona vitendo vyake au matendo yake yanakuwa na asili ya kichawi. Ni mtu ambaye anayefanya michezo yanayoashiria kana kwamba anafanya michezo ambayo hata wewe inakushangaza, ni mambo kama ya kichawi kichawi. Hiyo ni hatari kubwa. Lakini na ukiendelea kumfuatilia mtoto huyu utaanza kujiridhisha kwamba kweli huyu sio mtoto wangu, kwa sababu dalili za kumfahamu mtoto wa kwako katika mkono wa kulia, mkono huu wa kulia, ukitazama mistari hii katika sayansi yetu ya kiasili, sayansi hiyo inakuelekeza kwamba hii mistari tu ya mkono wa kulia inaashiria mtoto ambaye amezaliwa na wewe damu yako, bila kwenda kule DNA utatambua kuwa ni mtoto wako, kwa sababu mistari hii itafanana. Lakini mkono wa kushoto mistari hiyo huwa inakwenda umamani, lakini utamkuta yule mtoto hana dalili hiyo ya mistari hiyo, basi unaanza kujiridhisha kwamba mtoto huyu sio damu yako. Lakini inawezekana na kuna asilimia nyingi za mtoto kutokufanana na wewe kabisa, basi unaanza kutambua kwamba mtoto huyu sio mtoto wako. Kwa hiyo haya ni madhara makubwa ambayo wachawi wanatufanyia mambo ya namna hiyo, lakini wengi hatuwezi kuelewa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tusishangae sasa dunia hii ambavyo kwa sasa ambavyo tathmini zetu zinatuelekeza katika sayansi inaonyesha kwamba uchawi umekuwa ni mwingi sana, au wabaya wamekuwa ni wengi sana kuliko watu ambao wanaifanya mambo ambao wanaonekana ni watu wa kweli. Uchawi umekuwa na asilimia kubwa sana hapa duniani. Na kwa namna hiyo hiyo basi uelewe, mchawi atataka kukukwamisha mambo yako mengi sana, usiweze kuongokewa na mambo yako, sababu hapendi kuona unapata, kwa sababu ukipata wewe unaweza ukajikinga. Kwa hiyo wanakuandaa mapema kabisa kuanza kukuharibia masuala yako ya kipato au kiuchumi kupitia nyota yako au mizimu ya kwenu, ili usiweze kufanikiwa. Haya, naomba mkayafanyie uchunguzi wa kutosha, utaamini ukweli wa haya mambo, kwa sababu nyumba nyingi sana kumekuwa na matatizo ya kuchezewa usiku, aidha kusikia mashindo katika mji wako, aidha wakati mwingine unasikia sauti kama mtu anaita, hadi mnaulizana, kuna mtu kabisha hodi? Hakuna mtu, nenda kafungue mlango, hakuna mtu. Au unasikia sauti ndani, sauti ndani za watu, lakini watoto wamelala na wala hakuna mtu unayemuona. Hiyo ndio hatua ambayo tumefikia karne tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo uchawi umekuwa ni mwingi sana, na wengi wamekuwa na matatizo makubwa sana, hata katika migogoro ya ndani asilimia kama 70 inasababishwa na wachawi, ili kusudi msiweze kuelewana na familia yako na ili waweze kuwafaidi zaidi. Na yote haya ni kwa sababu gani? Hatutaki kujitambua, kuwaona mashehe wakatufundisha dua mbalimbali kwa ajili ya kujikinga na wachawi, lakini pia kuweza kufuatilia mambo haya, kujua namna gani ambavyo tunaweza kujikinga na uchawi. Sasa tutajaribu kuonyesha namna gani ambavyo tunaweza kujisaidia kupitia wachawi hawa, kuanzia kwenye mji wako, lakini pia mwili wako, kama unahisi kuna matatizo ya namna hiyo, ili uweze kujisaidia.
Ukiyafuatilia itakuwa ni vizuri, ukiyapuuzia, lakini iko siku moja utakumbuka kwamba Dr. Kagufa aliwahi kutuambia haya na alikuwa akitoa msaada huo, kwa sababu tumeona wengi hawataki kufuatilia mambo ya namna hii. Kwa hiyo utakachoweza kukifanya, kama hizi dawa huna uwezo wa kuzichimba, tembelea katika maduka. Naamini maduka mengi wanauza dawa hizi ambazo nitakazokuwa nimezitaja. Hapa utaalamu ni kuchanganya. Utaalamu wa tiba ni kuchanganya dawa. Unaweza kuwa unapita unaziona, lakini hujui namna ya kuchanganya, au tu kama unaijua kwa namna moja, ukinywa hii labda unatuliza chango linauma, lakini kumbe dawa hiyo ina uwezo mkubwa wa kuweza kukusaidia hata katika familia yako. Dawa ya kwanza ambayo unaweza ukaiandaa ni mti ambao unaitwa mnyakasozi. Mnyakasozi ni mti maarufu sana sana, na dawa hii tumekuwa tukiisema inatumika katika sehemu mbalimbali. Mnyakasozi na wengine wanaita mdokteri, ni mti maarufu. Lakini pia kuna mti unaitwa mkurungu. Huu mti mkurungu wanautengenezea hata wanachana mbao kwa ajili ya furniture mbalimbali. Mkurungu unapatikana kwa watu wa Tabora kule wanafahamu mikurungu ni mingi. Lakini pia mti wa mbanga, tunachokusudia hapa tupate unga wake. Upate mti wa mnyakasozi unga wake, mkurungu unga wake, lakini pia upate mbanga unga wake. Lakini kitakachoingia hapa, kuna dawa moja tumekuwa tukisema almaarufu kishina wachawi. Hii dawa inaingia hapa kwa sababu hii ndio ina nguvu kubwa na ina uwezo wa kumdhibiti mchawi kwa namna zozote. Utaingiza mti unaoitwa unga wake kishina wachawi. Lakini pia kuna dawa nyingine maarufu inaitwa mangube. Mangube hii inapatikana madukani na hii inatengenezwa na wazee kutoka Dar es Salaam. Katika mikoa yote kwa hapa nchini kwetu Tanzania inatengenezwa sehemu moja tu, Dar es Salaam, sehemu za Kibaha. Wako wazee ambao waliamua kuanzisha utaratibu wa kuziandaa dawa hizi na wanatengeneza dawa hii almaarufu mangube. Ni mchanganyiko wa dawa nyingi, kwa hiyo unaenda kuchanganya dawa hizi. Dawa hizi kwa mtu ambaye tayari anaamini kwamba ana matatizo ya namna hiyo, katika hizi dalili tulizosema, maumivu mbalimbali na hayo tuliyosema, unatumia kuoga dawa hizi. Lakini pia kama unaamini nyumbani kwako kuna shida, basi dawa hizi weka kwenye maji, safisha mji wako ndani na nje, na ikiwezekana tafuta vichupa vidogo vidogo, weka dawa hii, alafu jaribu kuvizika pale nyumbani kwako ili uweze kupunguza ikasi ya wachawi ambao wanakuja kutembelea nyumbani kwako. Ndugu zangu, siku ya leo nilipendelea tuzungumze somo hili, na kama ingelikuwa muda unaturuhusu, tutaka tuzungumzie habari ya jini mahaba, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijua tu jini mahaba anawatesa wakina mama, lakini jini mahaba wa kiume pia wanawalawiti wakina baba. Tungezungumza kwa mapana, lakini muda hautoshi. Siku nyingine naamini tutazungumzia habari ya jini mahaba,
Wanafanyaje, shehe?
wanawalawiti wakina baba, majini mahaba, namna gani tutaeleza siku nyingine. Ni hatari hawa majini mahaba, ni hatari, sio wakina mama tu, wakina baba wameharibikiwa sana na wasiojitambua, kwa maana ya kutokufuatilia habari ya dua na kinga mbalimbali, basi wanatembelewa sana na majini mahaba. Na siku hiyo ikifika tutafafanua kwa undani sana, na utaona watu wengi wana athari kubwa ya kulawitiwa na majini mahaba. Sasa kwenye somo letu la kwanza, kama kuna maswali watu wanaweza kauliza maswali, na bahati mbaya hakuna hata mtu aliyeandika. Unaona sasa faida tunaziacha hivi hivi. Nyegezi kule wameniomba kule Nyegezi, wamesikia taarifa ya darasa hili, wameandaa ofisi ya CCM pale niwe napeleka somo hili. Sasa ndugu zangu, mimi sijawa tayari kwenda kule, nataka tujikite kwanza sisi wenyewe hapa. Wachawi wanatutesa, amini usiamini, wanatutesa. Juzi tumezungumzia wanavyotutesa kupitia masuala ya mizimu hii ya kichawi. Haya mamizimu ya asili. Kuna watu wengi wanasema mimi sina mizimu ya asili. Wewe hujazaliwa na mti. Wako mababu zako waliotangulia. Wengine walikuwa ni wachawi kabisa, wanawanga, wengine walikuwa ni wavuvi, wengine walikuwa ni wakulima, na bahati mbaya sana hatutaki kufuatilia history. Kwa hiyo leo kuna mtu leo anafanya kazi za kubahatisha. Leo nataka wewe ukawe kiongozi, uwe rais, uwe waziri mkuu, wakati ninyi asili yenu sio hiyo. Lazima ujue haya mambo ya asili, uyajue, lakini pia ukatageti kujua nyota yako, usi unabahatisha vitu vingine. Hasa hayo nayo tunazungumzia siku nyingine. Kama kuna swali tunakaribisha. Karibu.
Naam, salamu alaikum.
Dokta, mimi naomba kuuliza maswali mawili.
Wa alaikum salaam.
Uchawi ni muunganiko wa vitu vingapi au wa vitu gani mpaka unakamilika kuwa uchawi? Lakini pia swali la pili, mzimu hasa ni nini?
Sawa sawa. Mizimu katika tofasiri nzuri kabisa ni watu wale wazee wetu wa zamani waliotangulia huko, na walipokuwa wanashika mambo hayo ya madawa na hasa uchawi, basi ikaonekana watu hawa ni mizimu. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi ya kimizimu. Kwa hiyo ikazoeleka hivyo hivyo, wazee wetu wale walitangulia tunawaita mizimu. Lakini ukienda katika tofasiri faswaha tunakuwa tunakosea. Tunakuwa tunakosea. Kwa hiyo tunalizungumza tu mizimu kwa sababu ndio ishazoeleka. Lakini kuna wazee wetu wa zamani walitangulia, wanaitwa hivyo kwa wazee wa zamani. Na mambo yale ya kiasili ni mambo ya kiasili, na mambo ya mizimu ni mambo ya mizimu, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna mizimu na zimwi. Kuna zimwi na mzimu. Sawa sawa? Kuna zimwi na mzimu. Sasa mzimu ni katika vile vitu ambavyo vilikuwa vikitengenezwa vikifananishwa na mtu. Hilo ndio linaitwa limzimu. Likifananishwa na nini? Watu wa Kongo wanaita mikisi. Linachukuliwa limti linachongwa vizuri kama mtu, linawekewa nini na nini. Sasa lile ndio akawa anasema limzimu. Kwa hiyo watu tumechukulia Viswahili vya namna hiyo, lakini inatakiwa kuvitenganisha. Sijui tumeelewana.
Nakusikia dokta.
La pili,
La pili, uchawi maanake unasema
uchawi ni muunganiko wa nini? Uchawi kwanza, wachawi hawa wanatumia dawa hizi hizi. Sawa? Yaani hata leo ukasema sasa mimi namkufuru Mwenyezi Mungu naingia katika uchawi, utakwenda kufundishwa uchawi kwa sababu ni dawa katika miunganiko ya mitishamba na vitu vingine ambavyo wanavyovishirikisha kama mifupa na vitu vingine. Na bahati mbaya sisi hatufundishi uchawi. Kwa hiyo ni muunganiko wa vitu mbalimbali kupitia miti ya asili unatengeneza uchawi.
Narejea kwenye swali langu la kwanza iliyojibu kuhusu mzimu. Kwa hiyo mwanadamu akifa kwa vyovyote iwavyo lazima mzimu ubakie.
Na
Ndio swali nauliza hivyo.
yaani unavyoona hata wasomi wanatuambia siku hiyo ya Kiyama ndio nafsi zetu sasa zitakuwa tumeingia kwenye masuala ya hukumu. Kwa hiyo kwa sasa nafsi bado zipo duniani. Sawa sawa. Kwa hiyo yale mambo ndio maana leo mtu akilala anamuota babu yake. Lakini siku hiyo ya Kiyama hiyo biashara tena kuota babu yako itakuwa haipo. Watu anamuota babu yake alikuwa amevaa nguo nyeusi, alikuwa akifanya hivi, anaota dawa. Ukiamka asubuhi ule mtu uliooteshwa na uona, unakwenda kuchukua unamtibu mtu na anapona. Kwa hiyo bado haya mambo yapo.
Naam. Umetufundisha dawa hapa, mangube hiyo na miti mingine mnaipata wapi? Manake wengi sisi ni waathirika na tunahitaji tujitibu.
Na
Tunaipata wapi mangube hiyo na miti mingine hiyo?
Mangube bahati nzuri hata dukani kwangu ipo. Hapo ipo. Bila shaka hata unga wa mti wa mbanga hapo itakuwepo. Lakini inawezekana Mnyakasozi itakuwa limeishiwa, ukienda kwa Bwana Hussein mjini pale utaipata. Ni dawa maarufu sana hizo zinauzwa madukani. Lakini pia hata wale wauza madawa wengine hawa kama maeneo ya Mkuyuni kule, hizo dawa zipo zinauzwa. Kwa hiyo utaalamu ni kuchanganya tu.
Sawa.
Utaalamu ni kuchanganya. Swali lingine.
Mtu anaweza kuoga au kuitumia kwa muda wa siku ngapi?
Dawa ile inatakiwa itumie kwa kuoga kwa muda wa siku 7. Na swali lingine. Lakini Sheikh, umeridhika? Maana tumeenda tu kwa kifupi kwa sababu muda wenyewe tumeona uturuhusu. Ndio maana wakati mwingine mengine tunajibu tu kwa kifupi.
Mimi nimeridhika kwa sababu umesema muda utoshi, na kweli muda hautoshi. Kwa hiyo ukija siku nyingine inshallah tutaendelea tena.
Dokta, hiyo mangube unasema sio kwa mambo ya uchawi.
Na
Mbona mimi nilikuwa na jamaa wangu mmoja alikuwa anatumia mangube kwa kuvuta kwa kwenye kiko wakati tunafanya biashara ile kupitia kuvuta wateja.
sawa.
Kwa hiyo inatumia kwa aina mbili.
Inawezekana hiyo unayosema itakuwa si mangube. Mangube ni dawa kali sana ambayo imechanganywa dawa mbalimbali katika matengenezo yake. Ila kuna pacha wake na mangube kidogo nimesahau jina, lakini nadhani hata dukani kwangu ipo. Nimesahau jina pacha wake. Mangube ni nyeusi. Imechanganywa katika dawa nyingi.
Mimi nilikuwa naona kwanza yaweka pale akianza kupiga moshi vile, ule moshi
Changanya huu ni wa kunywa au wa kuoga tu?
Ni dawa ya kuoga. Sasa ukishachanganya mangube, dawa kali sana. Ni kwa ajili ya kuoga, kusafisha ndani kwako, nje, kuweka kwenye vichupa na kuzika maeneo yale ili kusudi wachawi wasisumbue.
Hii ya kuzika mashehe, sheria inaruhusu au ikoje hiyo?
Sijafahamu kitaalamu sana kama inaweza ikawa ni makosa, lakini kwa mimi ninaona kwamba hakuna ambacho tayari umekidhuru pale, isipokuwa wewe manuizi yako ni kujikinga na wachawi, sawa vile ambavyo ungeweza kupata toa simu na ukaifunga juu. Naam. Lakini kwa sababu tuna wasomi, tutaendelea kufuatilia tuone kuna madhara kiasi gani juu ya kuzika dawa maeneo ya nyumbani kwako.
Sawa.
Naam.
Kwa ujumla hii mitishamba ulizotutajia hapa, kwa ujumla ukitaka jina lake, yani kwa ujumla ukifika pale unaulizaje ili kuipata ikiwa imeshachanganywa iko tayari kwa ajili ya kufanya kazi?
Mara nyingi hatuchanganyi hizo dawa moja kwa moja, kwa sababu ukichanganya dawa moja kwa moja hizo unaweza ukakosa wateja pia, kwa sababu wanaohitaji unaweza ukakuta ni wachache, ila kama mtu atakuja akahitaji kuchanganyiwa, tunamchanganyia. Tunamchanganyia. Lakini pia lazima tujue, unaona, kwa asili ya kwetu hapa Tanzania ni wachache sana ambao wanazikubali dawa asili. Sawa sawa, wengi wanakubali vidonge, dawa za kizungu. Kwa hiyo ndio utaanza kuona huduma kama hii, au kama tulivyokuwa tumetangaza masomo kama namna hii, ingekuwa ni nchi zingine saizi huu ukumbi ungekuwa umejaa, yaani msikiti wote ungekuwa umejaa. Lakini leo hii watu wameenda wapi? Yaani mtu hata anashindwa kusali isha, anakwenda kuangalia mpira. Na haya ndio Sheikh Msabaha kila siku anakuwa anasema. Kwa hiyo utaanza kuona, hatutaki kusema mengi sana, lakini unaweza ukaanza kuona kwamba inawezekana watoto wanaopatikana katika kizazi hicho ndio wale wanaotokana na nini? Na watoto wa kichawi. Sababu anaona kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu haina maana, akafanya kazi ya shetani. Si ni mtihani? Kuna swali lingine jambo tumalizie? Kuna mkono pale.
Babu, hapana, nilikuwa naomba kuuliza kidogo.
Na
Ikitokea kama nimekuja mfano kwa gharama zake inakuwa inaweza ikawa bei gani labda?
sisi gharama tunauza bei, tunataka kila mtu aweze kumudu matibabu haya. Haizidi shilingi 2000. Ukisikia mtu ambaye anauza dawa bei rahisi kabisa kwa Mwanza, Dr. Kagufa anashika nafasi ya kwanza, sababu natamani huduma hii wafikie wengi kwa gharama nafuu. Na ukishaitengeneza hizo dawa, toka tumeanza darasa letu, kazitengeneza hizo dawa vizuri kwa maelekezo nilivyoweza kuelekeza, alafu tuletee majibu hapa, kwa sababu tunataka tufundishane vitu vyenye manufaa. Sawa? Tumemaliza.
Dokta, mimi naombi tu, naomba namba yako nitajie hapo.
Naam, kwa wale wanaohitaji namba yangu ni 0762
0762
62 tena
62
69
69
75.
75.
Naam. Bila shaka ndugu zangu, tutosheke na haya ambayo tumeyasoma leo, lakini siku Mwenyezi Mungu akituwezesha na tukapewa nafasi na mashehe zetu, tutaendelea na darasa hili. Kuna mkono wa mwisho hapo.
Hiyo dawa mfano kama nikitumia mimi afu tuko wawili ndani, kwa mwenzangu inakuwaje hali?
Naam.
Maana unaweza ukajikuta najitibu wewe afu huyu mwingine nakuwa.
Na kwa nini uitumie peke yako wakati una mke na una watoto? Tengeneza dawa nyingi, ndio maana ya kutaka utengeneze uiandae familia yako vizuri. Unatengeneza dawa nyingi, mnaoga wote pale. Mnaoga wote ili uweze kuisaidia familia yako. Na hawa wachawi tunawapa nafasi, sisi ndio tumetengeneza mitaji, sisi wenyewe ndio tumetengeneza nafasi ya mitaji kwa wachawi. Yaani wewe hautaki kushughulika na lolote, hautaki kumfuata shekhe. Bahati nzuri tu mashehe zetu wapo tayari masaa yote kuwauliza na watakusaidia. Shekhe, mimi bwana nachezewa nyumbani, mke wangu mimi anafanyiwa hivi, au mimi huwa nakuta nimegeuzwa. Shekhe, hapa nifanyeje? Hawa mashehe wana elimu, watakusaidia. Bana, soma dua hii. Kama hujui, basi kuna namna ambavyo watakufanyia.
Lakini ukikaa kimya, ujue unahatarisha maisha yako. Mke wako atamchezea, upende usipende, na usipoangalia atazaa na wachawi, lakini mbaya zaidi watakuumiza kwenye kipato. Siku zote wewe unahangaika upati, na Mwenyezi Mungu hajaumba mtu aje apate shida kwamba wewe ulale na njaa. Hakuna haya mambo ya kulala na njaa umeyataka mwenyewe. Nafikiri tumetosheka na ile.
Naam.
Labda nimalizie.
Nimalizie muda utukisha.
Dokta, dawa hizi ulizotufundisha zinaweza kumuondoa pia jini mahaba?
Naam. Hapana. Dawa jini mahaba tutaeleza siku nyingine kama mashehe watatupa nafasi, tupate muda wa kutosha, tufikishe masomo sawa sawa. Hata wale wanauliza maswali basi tusiwe tunayajibu kwa ufupi, tupate muda wa kutosha, na tunaamini shehe wetu ataangalia muda kama utaruhusu. Na wakati huu tunaendelea kufanya mchakato sehemu gani ambayo tutapata nafasi ya kutosha, ili kusudi tusiwe tunaingiliana. Sawa? Wakati huo tukishamaliza kupata elimu ya dini, basi tunakwenda kupata na elimu nyingine. Tutakapokuwa tumepata nafasi, naamini tutakuwa tuna muda wa kutosha wa kuweza kuelimishana kupitia sayansi ya tiba. Naam. Nafikiri tumetosheka na hilo. Naam. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.